Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amini al-mukhtar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha, lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye ametudiriki kuwa na afya iliyokuwa nzuri, lakini pia kuwa na wakati ambao tunaweza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, lakini pia kubwa ni kukatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuachane nayo. Mada yetu ya leo itahusiana na ndoa ni mapenzi na huruma. Hakika jumla ya kitu ambacho leo hii kina thamani kubwa katika ulimwengu wa dunia hakuna isipokuwa kama ni ndoa. Yaani kila mwanadamu wakati anapoishi katika ulimwengu wa dunia yatakikana atambue, lakini pia yatakikana ajue kabisa kipo kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yake, na si kingine isipokuwa ni swala zima la ndoa. Ndoa ina heshima kubwa, lakini pia ndoa ina thamani kubwa kwa watu ambao wenye kuitambua ndoa. Lakini pia ndoa ndiyo njia ya wale ambao wenye kutaka mafanikio. Mafanikio yote ya mwanadamu ambaye ana akili iliyokuwa tamamu, basi ni kuwa ni mtu mwenye kuifikiria ndoa. Lakini ndoa hiyo ndani yake ina vitu vya msingi sana. Miongoni mwa vitu vya msingi ndani ya ndoa ni mapenzi, lakini pia na huruma. Mapenzi ni kitu muhimu sana. Kila mwanadamu ambaye Mungu amemjalia kuwa na moyo, kuwa na roho, basi mwanadamu huyo ni lazima atakuwa na kitu kinachoitwa mapenzi. Na mapenzi ya dhati yanapatikaniwa ndani ya ndoa. Yaani ndoa ndiyo ambayo inaleta mapenzi ya dhati kabisa kati ya mke na mume. Na vitu hivi ni vitu ambavyo vyenye kubadilika. Mapenzi yanabadilika kuja kwa mume, lakini pia hata mapenzi yanabadilika kuja kwa mke. Na mapenzi yenyewe yanakuwa ni ya dhati kabisa kutoka moyoni, kwani hilo ndilo ambalo ndio makusudio ya ndoa. Ndoa haina makusudio mengine isipokuwa makusudio makubwa ya ndoa ni kuwa na mapenzi ya dhati, lakini pia ni kuwa na huruma, kuhurumiana kati ya mke na mume. Huko ndio ambapo unaweza ukajua thamani yako kama mke, kama mume. Ili aijue thamani yake kikweli kweli, basi ni kuona mapenzi kwa yule ambaye yeye anampenda, na si mwingine isipokuwa imma ni mume au imma ni mke. Na nihusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndoa ambayo ina mapenzi ya dhati kabisa kwa watu wawili, ndoa hiyo inakuwa kila siku inashamiri, lakini pia kila siku wataonekana watu wawili hawa kana kwamba ni watoto au kana kwamba wameingia jana kwenye ndoa, kwa ule muonekano wa mapenzi yao ya dhati, lakini pia kwa ile huruma yao. Na kweli kabisa, ikiwa kama ndoa ina wastani, lakini pia ndoa ambayo ina faraja na ina furaha na ina amani, utaiona kipindi ambapo watu wanatembea, au kipindi ambapo watu wao wamekuja kukusalimu, au kipindi ambapo watu wao umekaa nao unazungumza nao, utajua kabisa watu wawili hawa wana mapenzi ya dhati. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndoa inahitaji mapenzi ya dhati, lakini pia na huruma, kuhurumiana. Enyi wazazi, enyi ambao leo hii ni mawalii mnasimamia ndoa, hebu jaribu kumuuliza kijana wako, jaribu kumuuliza binti yako juu ya yule ambaye unataka kumuozesha au juu ya yule ambaye anayetaka kumuoa, ana mapenzi naye ya dhati? Ikiwa kama hana mapenzi naye ya dhati, ndoa hiyo haitokuwa na kudumu, kwa sababu ndoa yenye kudumu ni ndoa ambayo ndani yake ina mapenzi ya dhati, lakini pia ni ndoa ambayo ndani yake ina huruma, na haiwezi kupatikaniwa huruma isipokuwa mpaka yapatikaniwa mapenzi ya dhati. Kama hakuna mapenzi ya dhati, ndoa nyingi leo hii zinaharibika kwa sababu hazina mapenzi ya dhati. Ima mtu alikubali kuolewa na mume kwa sababu ima ya kitu fulani, ima kwa sababu ya kazi, au ima kwa sababu ya mali, au ima kwa sababu ya cheo, au ima kwa sababu ya ukoo wake ni mkubwa, una nafasi kubwa kwenye serikali, au una nafasi kubwa katika madaraka, au una nafasi sehemu mbalimbali. Yote haya yametengeneza athari kubwa, yametengeneza maafa makubwa ndani ya ndoa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kuolewa na mtu ambaye hampendi. Yaani hakuna kitu kibaya kama mtu akakubali kuolewa na mtu ambaye hampendi ndani ya nafsi yake. Jambo hili linasababisha madhara makubwa, linasababisha athari kubwa sana. Athari yenyewe inawezekana usiione leo, lakini baada ya miaka 10, baada ya miaka 15, baada ya miaka 20 ndio inakuja kuonekana athari ile kwa watu wawili hawa. Ima inawezekana watu wao ikafikia wakati ule mtafaruku wao utakaokuja kutokea, wakawa hawasalimiani, lakini pia wakafikia wakati wakasema hata kuzikana tusizikane. Lau kama watu hawa wangelikuwa wameyatengeneza mapenzi yao ya dhati kabla hawajaoana, lakini pia hata kipindi ambapo walipoingia katika ndoa wakapendana ndani ya nafsi zao, hakika ndoa hiyo itadumu na watu wao watasalimika kwa salama na amani, lakini pia watakuwa na furaha kubwa ndani ya mioyo yao. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza kwa upana sana, akitufafanulia, akituonyesha dalili ya uthibitisho kuhusiana na ndoa ni mapenzi, lakini pia mapenzi ambayo yaliyokuwa ndani yake na huruma. Mwenyezi Mungu akisema katika surati Rum aya 21, Allah akifafanua lakini pia akidadavua kututoa katika kiza, kutuletea katika asili ambayo leo hii kila mmoja atakikana akae hapo, ili haya magomvi, hii mizozo iweze kuondoka, kwa sababu mizozo imekuwa mingi na athari zimekuwa kubwa sana, zinatuathiri. Sasa ili tuweze kuondoka, turudi katika mfumo kamili wa kitabu ambacho ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu akitufafanulia kuhusiana na suala zima la ndoa ni mapenzi na huruma. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala alipokuwa anaanza kueleza alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujalia mwanamume kuwa na mke. Yani Mwenyezi Mungu amejalia ili mume awe sawasawa ni lazima awe na mke, kwa sababu hiyo ndiyo ndoa na huo ndio asili ya mwanadamu. Kila mwanadamu ikiwa ni mwanamume ni lazima ampate mwenza ambaye atakuwa ni mkewe, lakini pia mwanamke naye pia ni lazima ampate mwenza ambaye atakuwa ni mumewe. Mungu akaja kueleza sasa kitu ambacho tunachokikusudia katika makusudio yetu ya kujua ndoa ni mapenzi ya dhati, lakini pamoja na huruma. Mungu akasemaje? Wajaala bainakum mawadda, Mwenyezi Mungu akajalia kati yenu mawadda. Mawadda ni mapenzi ya ndani, ni mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo anayapata kati ya mume na mke. Mawadda, haya mapenzi hayapati mtu yoyote isipokuwa ni yule ambayo aliyoingia katika ndoa, na atayapata kwa mume na pia atayapata kwa mke. Mapenzi ya dhati hayapo kwa boyfriend na girlfriend, la hasha wakalla. Yani haiwezi kupata mapenzi ya dhati kwa yule ambaye unaita eti ni mchumba wako au ima unaita huyu ni mpenzi wako. La, ndoa yule ambaye atakayekuita wewe ni mke au atakayekuita wewe ni mume, basi huyo ndio ambaye atakuwa na mapenzi ya dhati. Mapenzi yenyewe Mwenyezi Mungu akayaita mawadda, na akatumia kilma wajaala bainakum mawadda. Na mapenzi yenyewe ni yenye kubadilika, kubadilika kwenyewe katika hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza, mume kumpenda mke, lakini pia mke naye kumpenda mume. Haya ndiyo mapenzi ya dhati. Mapenzi haya yakitengenezwa, na hapa wallahi yakitengenezwa katika ndoa nyingi, ndoa hizo zitakuwa ni zenye kudumu sana. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, usikubali kuolewa na yule ambaye humpendi. Usikubali kuolewa na yule ambaye humpendi, eti ukafata kitu, kile kitu ima kinaweza kikaondoka. Fata mapenzi ya dhati. Ukiyapata mapenzi ya dhati, utatulia naye na utaishi naye, utakubali kulala naye sehemu yoyote, utakubali kuishi naye katika hali yoyote. Niwaombee, lakini pia niwakumbushe kipindi ambapo wazee wetu walipokuwa wanaishi katika maisha yao enzi hizo, katika karne zao, walipendana kwa dhati. Mapenzi yao yaliwapa thamani, yaliwapa heshima. Ikafikia wakati mzee anakuhadithia, mimi babu yako kipindi ananioa tulikuwa tunaishi katika kijumba cha udongo tu, tena chumba chenyewe ni kimoja, Tunalala chini, hatuna thamani yoyote. Babu yako akitoka asubuhi kuelekea katika mishughuliko yake, ima jioni anarudi hana chochote. Tunakoroga uji na tunakunywa na maisha yanaendelea. Nini kilichowafungamanisha watu hawa? Watu hawa walipendana kwa dhati, mapenzi yao yakatengeneza thamani kubwa. Ikafikia wakati wametengeneza majumba makubwa, majumba ambayo leo hii mimi na wewe tunayakalia ndiyo urithi wetu. Hawa walitengeneza mapenzi ya dhati. Leo sisi hatuna mapenzi ya dhati kwa sababu tunaangalia vitu, hatuangalii mapenzi ya dhati. Na ndiyo maana ndoa nyingi leo hii zimekuwa zinakufa kwa sababu hazina mapenzi ya dhati. Watu unafikia wakati hata huruma hawahurumiani. Mke ima alifata kitu fulani kwa yule mke, kwa maana ima alimuona mke ana kazi nzuri au tayari Mungu amemwafikia kuwa na mali, akaifata ile mali. Lakini pia hata huyo mke naye pia aliona kwa mume ule, kwa maana ataishi maisha mazuri, ataishi maisha ya furaha na amani. Lakini kumbe ni maisha ambayo hakuna maisha mabaya kama maisha ambayo ukaishi na mtu ambaye humpendi. Yani hakuna maisha mabaya kama ukaishi na mtu ambaye humpendi, na hususan katika maisha ya ndoa. Waswahili wamesema kosea vyote, lakini usije ukakosea kwenye kuoa. Ukikosea kwenye kuoa utaishi katika maisha magumu mpaka unaingia kaburini, kwa sababu ni maisha ambayo yanabadilika. Haiwezekani leo hii mtu ambaye unayempenda ukamkabidhi thamani ya kitu chako chote, ukamkabidhi thamani ya mwili wako, ukamkabidhi kila kitu ambacho unachokijua, chakula chako akupikie yeye, lakini pia nguo yako aijue yeye, lakini kila kitu ambacho unachokijua akijue yeye. Huyo mtu leo hii akiwa kama hakupendi, kukuua kwako ni jambo rahisi sana. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kuna watu leo hii wameua, kuna watu leo hii wameuawa kutokana na wale ambao waliokuwa wanawapenda, wao hawakuwa wanawapenda, alafu wakaingia nao katika, hususan katika jambo la ndoa. Ni jambo ambalo limeleta athari kubwa, limeleta madhara makubwa. Lakini kama mtu hakupendi, hata kuhuruma nawe hata kuhurumia. Inawezekana leo hii ukamuona mke kabisa mumewe anaumwa, tena kuumwa kwenyewe anaumwa, yupo katika hali mbaya, lakini yule mke hana hata huruma na yule mumewe, yani hata huruma yake haioni, kwa sababu hana mapenzi naye ya dhati kutoka moyoni. Lakini pia hata huyu mume ambaye leo hii mkewe yupo katika hali mbaya, yupo katika wakati mgumu. Mwanamke inafikia wakati kuna hali fulani zikimkumba, kwa sababu wanawake anapoumwa mwanamke anaumwa kweli kweli, tofauti na mwanaume. Mwanamke akikwambia anaumwa, anaumwa kweli kweli, kwa sababu wanawake wana kazi nyingi sana. Mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni anaweza akafanya kazi hata takriban hata 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mtu huyu akiumwa anaumwa kweli kweli. Lakini la, ukamkuta huyu mume kipindi ambacho mke huyu anamwambia mume wangu mimi ninaumwa, akashindwa hata kumhurumia. Kuna watu leo wanashindwa hata kuwasaidia wake zao swala la kupika, eti anajifanya yeye ndio mume mume tu. Hiyo sio huruma na hayo sio mapenzi ya dhati. Ndoa inahitaji mapenzi ya dhati, umhurumie yule ambaye wewe anakuhurumia. Mapenzi katika ndoa ni kitu cha msingi sana, lakini huruma ndiyo msingi na ndiyo thamani ya ndoa. Watu wengi leo hii wamekosa mapenzi ya dhati, ndiyo maana ndoa zimevunjika, lakini pia wamekosa huruma, ikasababisha watu kuto kuonyeshana thamani, kuto kuheshimiana, lakini pia ikafikia wakati mpaka watu wakashindwa hata kusalimiana. Ewe ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, tengeneza huruma kwa mkeo, na ewe mke, tengeneza huruma kwa mumeo. Lakini kubwa, usikubali kuolewa na mtu ambaye humpendi, kwa sababu kama humpendi hutomhurumia. Kama mtu humpendi hutaweza kumhurumia, lakini kama mtu unampenda utamhurumia na utampa thamani yake, na utakubali kuishi naye popote ambapo yeye atakwambia hapa twende tukaishi. Na huo ndio mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu kipindi ambapo Mungu ametuleta katika ulimwengu wa dunia. Ndoa ni ibada, lakini ndoa ina thamani kubwa kwa watu wenye akili. Ibada hii ndani yake imejengwa na vitu vya msingi sana, si vingine isipokuwa ni mapenzi ya dhati, lakini pia kubwa ni watu kuhurumiana. Mkihurumiana, ndoa yenu itadumu na itakuwa ina furaha na amani na itapata baraka zilizokuwa nyingi sana. Ndoa nyingi zimekosa baraka kwa sababu hazina mapenzi ya dhati, lakini pia watu wamekosa kuhurumiana. Ndio maana inafikia wakati kati ya mke na mume wanaishi ndani, wanakuambia miaka 10 au miezi 5 au miezi 6 au miaka 5. Yani mume hamjui mke hali yake, Yaani mume asubuhi anapoamka anatoka yeye kama alivyotoka, hata kumuuliza mkewe hali yako vipi, umeamka vipi. Hakuna mapenzi ya dhati, hakuna kuhurumiana. Ndoa hii itakuwa ina mashaka. Ukijiona upo katika hali hiyo, yatakakana ujiulize, huyu mwenzangu, au muulize mwenzangu, umenipenda kwa dhati au hujanipenda kwa dhati? Lakini je, unanihurumia? Ili ujue na utambue na uone thamani yako na upate furaha ya ndoa yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndani ya ndoa zetu tuwe na mapenzi ya dhati, lakini pia kubwa tupende kuhurumiana, ili ndoa zetu ziweze kunawiri na ziwe na furaha na ziwe na amani. Na Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika njia iliyokuwa ya sahihi, njia ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukatazike na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Wala afwa minkum wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.